Kama ni shabiki mzuri wa muziki, basi kuna muda naamini unakuwa unapenda sana kusikiliza ladha mpya kutoka kwa wasanii wengine pengine ambao hujawazoea ama hujawahi kuwasikia, sio?
Yeah.
Na leo by the way tumekutana na Sound ama msanii mwingine mpya ambaye of course tumependa kazi yake na tukaona sio mbaya tukizungumza. Anaitwa Papa Fololo.
Yeah.
Huyu ni jamaa bwana, ni Mtanzania wa kule Kigoma, lakini kwa sasa yupo nje ya Tanzania na amekuwa akifanya mziki wake kwa lugha ya Kiswahili, na nimependa sana kuna wimbo ambao ameutoa siku tatu zilizopita. Wimbo unaitwa Dunia Si Mali Yetu, akiwa amemshirikisha Regina Mlecha. Nimependa huyu dada, anaonekana anajua sana, alafu sielewi kwa nini mpaka leo hajaweza kufahamika, kwa sababu ukiangalia ana uwezo mzuri sana wa kuimba. Na wimbo huu by the way tangu umetoka leo na siku ya tatu, sio? Kwa hiyo unajua sometimes ni vizuri sana kusikiliza ladha mpya za muziki, na kuna wasanii wengi ambao tunaamini hawapati nafasi, wapo huko chini na wanajua, ila tu pengine hawajapata kusikika na watu wakawafahamu. Nimekwambia ni Mtanzania ambaye anatoka Kigoma, lakini ukisikiliza muziki wake na hata jina lake lilivyokaa kama Kikongo Kongo fulani hivi, unaona mapapa wengi unajua ni Wakongo, sio? Yeah, na hata yeye mwenyewe uimbaji wake kidogo kama kuna lafudhi fulani ambayo unaisikia Kikongo, inawezekana kutokana na mazingira ambayo amekulia, unaona Kigoma. Lakini Kigoma sio karibu na watu wa Burundi pale. Ni Burundi, sio?
Yes, ni Burundi, lakini sometimes pia watu kutokea Kongo pia wanapatikana pale. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii ambao wa Kigoma hata uimbaji wao wanakuwa wanavutiwa na wasanii kutokea Kongo, aina ya kuimba. Lakini pia unajua kuimba Kikongo naona si lazima, si mpaka uwe Mkongo. Hapa da pia kuna wabongo ambao wanaimba mziki aina kama ya Kikongo hivi, lafudhi fulani hivi. Kwa hiyo ni aina ya mziki ambao pengine mtu kwake anahisi ni sahihi na anaupenda. Kwa mshikaji hapa ukimtazama ni mtu ambaye anaona kabisa yeye, unajua lazima msanii ujitambue. Yaani ujitathmini kwamba mimi niko hivi. Kwa hiyo yeye amejielewa kabisa kwamba mziki ambao anaumudu na anaufanya vizuri na watu wanaupenda ni huo. Na nasemaga siku zote kwamba tunafahamu mziki umekuwa ni kazi. Yes, mziki umekuwa ni ajira na watu wengi wanaishi kupitia kazi hii ya mziki, hasa mziki wa Bongo Flava, wawe ni wasanii wa kuchana nini, taarabu, singeli. Ni kwa namna ambavyo pengine msanii mwenyewe tu atajichagua yeye kuwa katika nafasi gani. Kwa hiyo kwa jamaa, aina ya mziki ambao anaofanya, nadhani ukimsikiliza pia ameendana nao. Lakini pia ambacho nimependa kwake ni kwamba wasanii ambao anawashirikisha wanakuwa wanaweza sana yani. Yani ni mtu ambaye anaangalia kolabo ambazo pengine anafanya, kwa sababu tunafahamu kwamba kolabo inamsaidia msanii kusogea mbele. Umeona, ukiangalia wasanii wengi wakubwa wamefanikiwa kupitia kolabo kubwa vile vile. Mfano Diamond, umeona ngoma yake number 1 na Davido ndio ambayo imemtoa kimataifa. Umeona wasanii wengi sana, Ommy Dimpoz na Nainai na Alikiba, umeona ndio ilimfanya watu wengi pia umeona wakaipenda ile pale ngoma. Kwa hiyo kuna ngoma nyingi, kolabo nyingi ambazo zimefanya wasanii wengi kufanikiwa na kuwa wasanii wakubwa. Kwa hiyo kwa yeye pia unaona kabisa sio msanii mkubwa sana, lakini ni mtu ambaye ana mawazo mazuri ya kuchagua wasanii ambao wana uwezo mzuri wa kuimba. Kwa mfano hiyo ngoma uliosema Dunia Si Mali Yetu, ameimba na huyo dada ambaye anaitwa Mlecha. Ukimsikiliza nadhani watu wengi hawamjui Regina Mlechwa, lakini ni msanii mmoja mkali sana yani, umeona. Kwa hiyo ukisikiliza kolabo yao unaona kabisa ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuimba, wana maono katika mziki wao. Kwa hiyo nafurahi kuona kuna damu mpya kila siku zinakuja katika mziki. Sasa hivi ukipita mtaani, sijui Ibra, sijui Zuchu, watu wanaenjoy kuona wasanii wapya. So huyu pia sisi tunafurahi kuona kuna ongezeko la wasanii wapya katika kiwanda cha muziki Tanzania. Yeah.
Nakumbuka kuna msanii alikuja hapa, simkumbuki jina vizuri, yule jamaa alikuja akasema na ndoto ya kujaza Next Door Arena, Ton Trees, yeah.
Anaitwa Stone Trees.
Akafanya interview na Sky na nini. Nikawa najaribu tu kupata picha, angalia the way ambavyo sometimes watu wanakuwa na hiyo mipango mikubwa sana. Unaelewa, wanasema dream big ama ota ndoto kubwa. Ndio vitu ambavyo pengine underground ama wasanii wachanga wamekuwa wanakikosa. So kwa huyu Papa unaona kabisa hata uwekezaji kwenye video zake ni mtu ambaye anajilipua sana.
Kuna wimbo mwingine ambao ameutoa wiki 3 zilizopita unaitwa Hakupendi. Huyu amemshirikisha jamaa mwingine anaitwa Fraga, na humu ndani kuna mzee wako Makulusa. Jamaa ni comedian sana huyu. Unaona ameonekana kwenye hii video. Ni video ambayo imetoka ina wiki 3, lakini imetazamwa sana na ni video kali sana. So hata ukiusikiliza wimbo wake mwingine ambao unaitwa Hakupendi, unaona kabisa amekuwa ni mtu ambaye like ile consistency ya kuonesha kwamba yeye ni msanii ambaye pengine hajapata nafasi ya kusikilizwa, ila ubora wake bado upo, inaendelea kuonekana hata kwenye hizi kazi zingine mpya ambazo anazitoa. So obviously mimi mwenyewe unajua sometimes nikikaa tu nyumbani napendaga sana kurefresh, kusikiliza, kutaka kujua ni vitu gani vipi ambavyo vinafanywa na wasanii ambao hawajulikani kabisa. Na kuna muda anatumia DMs, unafahamu vitu kama hivyo, DMs nyingi sana zinakuja, tuna wimbo fulani tusaidie na nini na nini, lakini unaona kabisa kuna watu wengine ambao pengine hawastahili kupewa hiyo platform. Kidogo bana, pambana, hebu tengeneza ngoma kali na nini tuone tunafanyaje. Lakini kuna wasanii ambao wana struggle na wana ngoma kali sana, unaona. So I think ni muda hata wewe kwa mashabiki vile vile wa muziki mzuri sometimes kuwa wanawapa masikio watu hawa ambao pengine hawajapata nafasi ya kufahamika. Najua ni ngumu kuwafahamu, that's why tunawazungumza hapa ili wewe vile vile uweze kuwafahamu. Unajua uweze kusema unamfahamu msanii ambaye hajawahi kusikika kwenye radio, hajawahi kusikika sehemu yoyote ile. So at least kupitia platform kama SNS hapa tunaweza kuzungumza na wewe, unaweza ku catch up na wasanii hawa wapya na ukaweza kusikiliza ladha zingine mpya za muziki.
Unajua ulivyozungumzia hiyo nyimbo ya Hakupendi, nimeicheki muda fulani hivi, nimeangalia jinsi ambavyo jamaa anawekeza katika video zake. Unajua wanasema kwamba katika biashara yoyote ile lazima ujilipue. Yaani usiangalie kwamba unapoteza kiasi gani. Yaani wewe wekeza pesa ya kutosha, wekeza pesa ya kutosha katika kazi yako ya muziki. Angalia wasanii wengi wakubwa ambao wamefanikiwa ni watu ambao wanawekeza, umeona, fedha za kutosha katika kazi zao. Kwa hiyo ni msanii ambaye hajakuwa msanii mkubwa watu wengi kumfahamu, lakini ni mtu ambaye anaipenda kazi yake, ni mtu ambaye anawekeza pesa katika kazi yake. Angalia video zake, video kali sana. Na moja kati ya kasumba ambayo wasanii wengi wadogo wanakuwa nayo ni ile kwamba wanakuwa wana video za kawaida. Yaani uwekezaji unakuta kidogo hawafanyi sana mkubwa, unakuta mtu anakuwa na ngoma kali, lakini ukiangalia video yake sio kali. Kwa hiyo kwa mshikaji hapa unaona kabisa ni mtu ambaye amekuwa na hiyo bidii au na akili ya kuwekeza katika audio na video kote yani. Kwa sababu zamani ilikuwa mtu kwenda radio, labda msanii mdogo kupeleka ngoma yako radio lazima iwe na viwango, iwe na audio kali, umeona, ukisikiliza yani ile mixing yake ni ya kibabe. Kwa hiyo kuna wasanii wengi ilikuwa wanafeli kwenye kupeleka ngoma radio kwa sababu ya kazi zao hazina viwango. Lakini siku hizi kidogo naona mabadiliko makubwa sana ya wasanii ambao wanakuja, lakini ukiangalia kazi zao, production zao kiukweli zinakuwa zinatia moyo kuanzia audio, lakini pia ukiangalia video zao ambazo wanafanya, umeona wanakuwa wanafanya kazi ambazo kiukweli hata sisi hapa wadau zinatia moyo. Kwa hiyo hii ni funzo kwa wasanii wengine ambao wanakuja. Ni tunafahamu kabisa ndio kuna lazima uwe na pesa ya kutosha, uwekezaji lazima kidogo uwe na mtu ambaye labda amekushika mkono, kwa sababu kuna wengine unakuta familia zao tu ndo zinawasaidia, labda baba mama ana uwezo wa kifedha anamshika mwanaye anampa pesa ya kutosha, au kuna wadau wengine labda sponsor nini. Lakini tuichukue hii kwa wasanii ambao wanaanza, tujitahidi sana kufanya kazi ambazo pengine hata ukimpelekea mtu labda kwenye radio, kwenye media yote, iwe na ubora, video kali, audio kali kama Papa Fololo ambacho amekifanya humu, umeona? Kwa hiyo ametisha sana yani.
Yeah. Na unajua sasa hivi kidogo mazingira ya kutengeneza muziki yamerahisishwa, tofauti na kama ulivyozungumza ilivyokuwa zamani. Sasa hivi unakuta producers wengi sana mtaani na wazuri sana. Hawa videographers ama video directors wengi wachanga wanafanya vizuri, wapo pengine hawajapata nafasi za kuonekana vile vile. So unaona kabisa kwamba kama una talent na kama kweli una nia, nadhani ukipambana sana inawezekana, na ndio maana tunamzungumza leo Papa hapa kwa sababu ameonyesha jitihada za kutaka kusogea na kutaka kuonesha kwamba ana kitu. So sisi wenyewe tunakileta hicho kitu kwa wale walaji ambao ndio mashabiki. So chukua time yako kumsikiliza, ni mwanamuziki mzuri ambaye anafanya kazi nzuri sana. Kama nilivyozungumza na nyimbo zake hizo mbili ambazo nimezizungumza, mmoja unaitwa Dunia Si Mali Yetu na mwingine unaitwa Hawatupendi. Kwenye Hawatupendi nimezungumza kwamba Makulusa ndo yupo humo ndani, comedian.
Yeah, mzee
Kama unafuatilia wale wachekeshaji wa Instagram basi utakuwa unamfahamu jamaa, ni mchekeshaji mzuri sana.
ameua sana.
Anyway, ukitaka kuzitazama hizo nyimbo zake zote mbili ambazo tumezizungumza, nenda kwenye YouTube channel yake ambayo anatumia hivyo hivyo Papa Fololo, Papa Fololo Official. Utaweza kuzitazama hizo nyimbo na kuona kile ambacho tulikuwa tunakizungumza. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.